Njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi.
Nimefika pale nimefanya kabisa hivi kutumbwa, na mimi mwenyewe kwa macho yangu nimesikia.
Baba, mbona sikuelewi? Kuna nini kwani?
Si hivyo, yani ni kwamba kulikuwa kuna dili moja hivi nimeenda kuipeleka kule mtoni. Jamani. Hey, kweli uchawi upo. Babu. Babu. Abuja abuja abuja. Ibalai. Umnyonyesha? Hakikisha anakula. Mtoto bwana bila kunyonya huyu hawezi kwenda kuwa na afya njema. Haya. Niko ndani hapa. Niko ndani hapa.
Nyau, ngoja nizungumze kitu kimoja. Wewe una uhakika kweli unachokakizungumza kwamba umemtupa mtoni umemtosa au unalopoka tu?
Wewe, mimi ningalikuwa kumtupa, mimi nisingekuja hapa kwako. Mimi nimemtupa kabisa. Naona kabisa hivi. Nimemtupa pa. Unajua nimemtupa wapi?
Eh.
Nimemtupa kule Madaku. Kwani mtu wa Madaku kule parefu kweli kweli kule. Nimemtupa anaelekea Kameta kule. Kionjo.
Sasa wewe jamani, inawezekana vipi mtoto mdogo umekwenda kumtosa mtoni alafu unarudi nyumbani unamkuta?
Yaani mpaka nashangaa nimerudi pale mwenye kuchu kuchu na furaha zangu. Nimesema nimemaliza tatizo. Lakini narudi pale namkuta mwanangu anamnyonyesha, anamsokonyola huku nani huku kwani pua huku ana mtoto mabandu bandu.
Anasokonyoa.
Eh, alikuwa anamsokonyola hivi. Sasa kitu gani nimuulize? Nini hicho? Kasema huyu mwanangu huyu. Kwani kumhakikisha hivi yeye.
Sasa hapa kilicho nkawepo kwamba hili swala mimi saizi inabidi niliingilie kwa sababu shoga yangu nikupe support.
Ndio.
Mnielewa? Ehe, kinachonkatakiwa kwamba mimi mwenzako unavyokanitazama hapa mpaka kuitwa Kamevunda nilitokea kusini Tunduru huko. Mnielewa? Mimi nilivyo nkazaliwa tu hospitali mama akachukua chitofu kile. Ehe, ndo akakibiriga hivi kunikopo, akachukua kamba akaviringisha akakiweka, ndo akaenda kutupa kwenye bahari ya Hindi. Nielewa, kwa mimi hapa ni mioga.
Kitofu chako akijaliwa na panya.
Akijaliwa na panya. Wewe itakuwa hujanitupa.
Mimi nimemtupa bana. Sasa unatubisa nini? Kwa mimi taira.
Na ungetupa ndo angerudi.
Sasa karudi kwa mimi sasa mimi nizungumzie kitu gani? Nimekwambia nimemtupa.
Utanipiga mikono hivi. Sasa unachokao kama unatangaza nguo ninadhani nini?
Shemeji anaweza kusikia.
Umesikia? Huyu inabidi tumchukue tukantupe kule na nini? Mtoni kwenye daraja pale. Kwenye lile daraja la nani Solwa.
Ndio pale darajani kule.
Ehe, kama sio pale kule Lwa kule wanatengeneza daraja. Kwa sababu hivyo tungeenda kumtumbukiza kule kwenye daraja kubwa lile.
Na pale pako mbele sana.
Twende tukantupe.
Habari dada.
Salama za kwako?
Salama kabisa.
Danzita. Ame, njoo mara moja. Kuna wageni hapa.
Kwa majina kamili naitwa Dr. Kola, nimetokea Dar es Salaam kwenye shirika la AY linalotoa msaada kwa watoto yatima na watoto njiti. Nimeongozana na ndugu yangu hapa ambaye ni mwenyeji wangu wa kijiji hichi. Anaweza akajitambulisha.
Naitwa Mazanza.
Okay. Okay. Nimekuja hapa kwenye kijiji chenu kwa niaba ya kutoa msaada kwa watoto njiti na watoto ambao wamezaliwa yatima, namaanisha watoto ambao waliopotelewa na wazazi wao. Tunatoa chanjo, tunatoa vile vile na huduma mbalimbali za kliniki. Ila shirika letu kwa saizi linadili sana na watoto njiti. Kwa hiyo dada zangu, kama una mtoto njiti au kuna mtu yoyote, aidha ndugu yako au mtu ambaye unamfahamu wa karibu, unaweza ukamjulisha kwamba tumekuja hapa kwenye kijiji chenu tunatoa huduma. Shirika letu ni kubwa sana, ila nimeagizwa kwenye kijiji chenu nije peke yangu kwa sababu na vifaa vyote vilivyokuwa kamili nimekuja navyo. Kwa hiyo kama una ndugu yako au kama una mtu unayemfahamu mwenye mtoto huyo njiti, unaweza ukamleta.
Odi odi.
Karibuni jamani.
Tusemeje huyo?
Unajipamba?
Wewe mume wangu.
Mmetoka wapi mtu na shoga yake?
Ndiyo, leo tuna furaha. Tumepigwa simu na mwana mmoja anaitwa Milo.
Shemeji, ya ukweli anaongea shoga yako?
Tunaenda kuzikosonga.
Ametuambiaje? Tajiri wetu yule wa TikTok Abu Ali leo amefurahi, ametuwekea kreti moja kule la bia. We nani yuko wapi?
Haya.
Nani? Tabia na mtoto wako wapi?
Tabia nimemwagiza dukani ila mtoto yuko ndani. Si unamjua mwanao? Nimemwambia huku unakoenda uwahi kurudi. Mtoto wake huko akiamka
Sema na mtoto analala huyu jamani. Sema ndio usafi uongo.
ndio maana anachelewaga kurudi.
Na ukilala mtu unakuwa na afya kanakuwa kanene.
Kanenepa.
Kama watoto wa kizungu.
Aya. 1 minute.
Sasa umesikia? Usiniangushe.
Sikuangushi. Siwezi kukuangusha mna utele kiangazi. Chapo.
Mimi nipo na shemeji hapa.
Aya.
Yaani mna furaha shemeji, ndio hizo bia.
Wewe acha. Wewe acha tu shemeji. Alafu unajua shemeji, yani toka umempata mpogolo, yani shemeji siku hizi unastawi, unanenepa.
Umeona shemeji yangu eh? Na vijola sasa kujua kubadilisha.
Jamani.
Nimefikia kwenye hoteli moja ya hapa. Wanaita hoteli gani? Hoteli ya Mpingo. Hoteli ya Mpingo. Sawa. Kwa hiyo tupo hapo kwa muda ndani ya siku 3. Kwa hiyo kama kuna uhitaji huo dada zangu, unaweza ukafanikisha hilo jambo, tunatoa bonus ya pesa.
Kwa sisi hapa kakaangu, sisi hatuna watoto. Unaona eh?
Wote wawili hapa.
Eh, hatuna watoto. Ila hata hapa mtaani hapa sidhani, siwezi kusema kwa sababu gani hatujui kijiji kizima kina watoto ambao wamezaliwa au sijui kuna nini au watu walemavu. Labda utuachie namba zako, sisi tuzunguke zunguke, tukiwapata tunakupigia simu, au unasemaje?
Sawa. Ila mngichangamkia hii fursa kwa sababu tupo na muda mchache sana. Hii hapa.
Basi sawa kaka. Umesema nani kaka?
Hapo utasave Dr. Kola.
Sawa. Basi sawa kaka.
Lengine jamani. Tunaomba sana, tunaomba sana. Kama nilivyowaambia awali, tupo na muda mchache katika kijiji. Tunaomba sana mfanye chini juu ndani ya siku 2 hizi. Yaani akipatikana mtu anakamatishwa mshiko wake, anaenda kufanyia matumizi anayojua nyumbani.
Yaani usijali.
Basi tupo pamoja.
Umepata.
Sisi tupo pamoja. Sisi tunaenda.
Haya. Karibuni tena.
Asante sana bwana. Asanteni.
Haya.
Yaani hapa sasa mtu akifika anajua kwa huyu ndo Zuma wigi kwa sababu unanawiri.
Hey, pambe tu yani.
Kila siku kuagiza vijola Dar es Salaam.
Hey.
Sema mimi shemeji, mimi mtu wa furaha sana.
Shemeji.
Mimi mtu wa furaha sana. Hapa ngoja nikupe freestyle fulani hivi. Mimi kabla sijafika huku nani huku kutafuta maisha huku mjini huku nani Fakala huku. Kwa hiyo tusongea Tunduru huko, mimi nilikuwaga ninaimba.
Naimba?
Kipindi hicho mimi nilikuwaga ninaimba. Ninachana chana kwenye maklabu huko. Sasa Songea mjini pale nilikuwa ninafika Lachas. Kuna klabu kubwa pale, mimi ndo nilikuwa ninaenda ninachana Lachas. Nikitoka kuchana Lachas ninakuja hapa nani hapa sasa huku wanaita Chantaburi. Pale ninakuja ninachana. Nikitoka Chantaburi ninakwenda huku wapi huku
Basi shemeji usimalizie kuongea. Haya, niimbie kwanza nikusikilize.
Ngoja nikupe freestyle. Sema mimi nyimbo ndazo nikaimba kama hizo za kina Kontawa hizi. Nyimbo za historia. Zilizo nkawepo. Hii hapa inahusu mtoto. Mmenielewa? Yaani hii inasema na unapaza sauti. Mwanangu fanya haraka huko ndani. Twende tukantupe mtoni. Huyo mtoto ametukosea tukantupe mtoni. Amezaliwa jelewi tukantupe mtoni. Hapo kuna chorus unasema tukantupe mtoni. Tukantupe mtoni. Hapo unampata shitukizo ndo anaweka beat tukantupe mtoni. Tukantupe mtoni. Umeelewa?
Shemeji. Hatari nakwambia.
Sasa Mimi shemeji, mwambie bwana wako asitoke ndani nimkute.
Shemeji.
Mimi hapa nimekumbuka nilibandika maharage loko pale. Nakwenda kuongeza maji alafu ninakuja chapa.
Kwa hiyo unaondoka tena?
Ninakuja. Yani hapa haya tunaondoka. Haya tunaondoka. Haya
Ndio unaondoka hivyo? Shemeji wewe.
Mimi nakwenda nyumbani hapo kuchochea maharage nimekumbuka. Mume wako mwambie asitoke, mimi ninakuja chapa.
Kwa hiyo unaondoka tena usubiri.
Narudi sasa hivi hapa.
Haya shemeji.
Mwambie asitoke ndani humo.
Haya sawa.
Asitoke.
Haya.
Usitoke ndani humo. Usitoke bwana mtoko, nitakuja.
Wana vituko hawa.
Mbona kama ngoma inazidi kuwa ngumu sasa? Sasa Tembea nyumba kibao ndugu yangu, na mimi nimevaa koti kwa sababu tu ndugu yangu, mimi unanijua. Nimeanza kutaja pale kampuni zingine sizielewi, si AY mimi nazijulia wapi hizo ndugu yangu. Sasa afu dada Bonge kanikazia jicho mpaka sababu ananishtukia sasa.
Kola, unajua umekuwa na bahati sana kuzoeana na mtu kama mimi. Mpaka kupelekea kuvaa mavazi kama haya. Sio kawaida yangu. Lakini yote nimevaa kwa sababu yako wewe. Nilikuona pale. Bado kidogo nicheke. Lakini nilikaza.
Ni kweli hujawahi kucheka. Sasa mimi naomba mwanangu tutumie njia gani tena nyingine kwa sababu tushazurura nyumba kibao. Alafu mafanikio yake siyaoni.
Nimepata wazo.
Wazo gani?
Na imani kabisa huyu mtu tukimpata itakuwa mwisho matatizo. Anaitwa Nukta.
Nukta.
Ana nukta hizi
tatu.
Anaona, anafikiri, alafu anatenda.
Sasa tunampataje?
Nifuate.
Anaweza akatusaidia kweli?
Saa mwenyekiti.
Kwema mheshimiwa mwenyekiti.
Safi vipi?
Hapo tunakwenda kupanda matembele hapo Ntoni hapo bustanini.
Mwenyekiti. Tunaenda kupeleka mbegu za kizungu za matembele.
Hello.
Sawa.
Vipi nyumbani huko nani wazima nyumbani huko?
Nyumbani salama.
Ah.
Nimekuta vijana wangu leo mna shangwe mno.
Shangwe. Mwenyekiti. Basi sisi ngoja tutangulie. Tukapeleka matembele afu tunarudi.
Haya sawa sawa.
Mwenyekiti, safari unapita. Sisi wenyewe ndio tutakuwa wajumbe eti.
Ugombea udiwani mheshimiwa. Binya mtoto.
Samahani bwana. Mbona kama sikia sauti ya mtoto?
Hamna, simu ya huyu ameweka sauti hizo.
Yaani hiyo simu nimenunua ya kwangu sasa kuna ndio mtoto.
Simu yako ndio leo?
Yaani nimenunua simu sasa hii hapo simu ndo nimeseti hivyo mtoto analia. Unajua siku hizi simu zinaita. Sema mheshimiwa, safari ugombea udiwani mwenyekiti au kuvai.
Unapita.
Unapita.
Haya, sawa.
Sawa.
Haya.
Kwa wapi?
Wewe tupie huko hapo. Maji yanapokatembea kwa kasi.
Kanalia. Kameenda. Shoga yangu.
Hapo sasa.
Habari yako.
Yaani umesikia? Hapo good job.
Hapo good job.
Good job.
Kajipata kamerudi. Safari hii kakirudi tena.
Kwa sababu hapo tulipokazibua tumeona maji yalivyokuwa na kasi. Sasa hapo yanachukua yanapeleka mpaka bondeni huko kwa Ruvuma huko.
Ukisema India.
India anaenda kutokea baadhi ya inchi mbele mbele huko.
Bye babu.
Ndege watatu mtini wameshaluka tayari, upepo wa jioni umezima kibatali, sina amani moyoni, nimeama sayali, kosa kuzaliwa kabla muda wangu. Mna shida gani walimwengu? Mnakesha kuniloga, ninakosa gani Walimwengu kutokuninyanyapaa, na baba nakataa mimba, mama natoa mimba, Mungu ananilinda bado naishi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Itawezaje, itawezaje manyanyaso ya binadamu? Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti, mtoto njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi. Mtoto njiti.